This family has come with the children. Their smiling daughter. Please. Yeah. Please hold that. Tafadhali ushikilie. Na kitu ambaye tunawaomba ni kwamba mtatembea pamoja na your team, wakitembea nyuma yenu, mkipeleka kwa ishara kwamba mnamrudishia mama na jamii yake mali yake. Tuko pamoja. Tunafurahia umate. Amen. Okay. Tafadhali. Mnamjua hii ndio, huyu ndio kwanza, huyu ndio the rightful owner. Is this the rightful owner?
Sasa mimi John Marwa na imekubali kurudisha mali ya wenyewe. Yenyewe nimekaa nazo kwa siku nyingi, nimeona hata haina faida na mimi, wapangaji hawanipi pesa, mimi mwenyewe na naliliwa mara kwa mara, nimeona nirudishe. Kwa hivyo funguo ndio hii ya nyumba yenu.
Na mimi kwa majina ni Grace Wanjiru Nyoike, tukiwa na mtoto wangu Martin Gitau. Nimeshukuru kwa sababu ya Wamalwa na bibi yake, kwa sababu ya kurudisha mali yangu. Mimi nimekaa kwa muda mwingi bila na kilio kingi, kwa sababu mume wangu alikufa wakati yule alijenga hizo nyumba, nikawachwa na watoto wadogo, na sasa mimi nimewalea na shida, na sasa nimesema ni asanti kwa sababu ya kurudisha mali yangu. Mungu ambariki na muendelee kujenga, na wale wote wanakaa kwa nyumba zangu nimemuomba mrudishe kwa amani na Mungu atambariki. Mimi ni muombaji, mimi ni Mungu, ni mtu wa Mungu, na mimi namwambia yule anafanya kazi kwa bidii anabarikiwa na Mungu. Mimi nimeona hao ni vijana, na vijana muweke bidii ili mupate mali yenu. Mimi niliwachiwa hiyo nyumba ili niendelee kupata mali kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo mimi watu wa Kiambiu ningemuomba yule amekalia mali ya wenyewe, tafadhali arudishe na Mungu atambariki.
Hamjamboni. Mimi kama area chief nime witness Wamalwa akipatia Mrs. Wanyoike nyumba yake kwa ishara ya kumpatia kifunguo, na ile ningeomba kama area chief, wale wengine wanajua kweli wamekalia mali ya wenyewe, iwe ni mzee iwe ni kijana, uguswe pia wewe urudishie mwenyewe, na Mungu atakubariki na hutapungukiwa. Asante.
Asanteni sana. Wengine turudi tukae. The Nyoikes, the Malwas wabaki.